Tuna changamoto kubwa ya miundombinu. Miundombinu ya soko haijakaa vizuri. Sasa hivi umekuja ni kiangazi, lakini ukija masika hapa hutotamani kupita, hata wewe mwenyewe pia utakimbia. Tunakuja kwa sababu ya roho ngumu, hatuna sehemu nyingine ya kuuzia zaidi ya hapa. Miundombinu ya soko imekaa vibaya. Kwanza tunakushukuru kwa sababu umekuja. Tunaamini kuja kwako wewe kwenye soko hili na hasa kuja kuongea na wafanyabiashara wadogo hawa ni kwa sababu unatupenda na si pia tunakupenda, maana tumeitikia mno baada ya kuona wewe unakuja mwanamke mwenzetu. Haya tunaokuambia sisi wanawake utatekeleza, maana wanawake sisi ndio tunaopata shida, wanawake ndio tunaohangaika, wanawake ndio tunaopata shida sisi kwenye familia zetu, na tunaamini kwa machungu tulionayo, na wewe mwenyewe pia mwanamke mwenzetu utatusaidia.
Kusema ukweli, mimi nimekaa hapa sokoni karibu mwaka wa 4 au wa 5. Hatuna choo, mkuu wa wilaya. Hatuna choo ambacho kinatumika na wanasoko. Tunahangaika huku na huku. Tunahangaika wanawake hapa. Na ndio maana tunapata na magonjwa ambayo hayaeleweki. Vile vile tatizo la shimo la taka halifanyiwi kazi, takataka zinatupwa ovyo, hazizolewi. Zipo tu kule. Kwa hiyo tunaweza tukapata magonjwa mengine ya mlipuko kwa sababu takataka hazibebwi na kutupwa sehemu inayotakiwa. Vibanda kama hivi ambavyo viko sokoni hapa havipendezi kama soko zingine ambazo tunaenda katika wilaya zingine. Vibanda vyetu viko ovyo ovyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano hapa patengenezwe vizuri na vibanda viwe vizuri, sio kama hivi. Sisi tunalipa kila mwezi, tunalipa hela kwa ajili ya soko hili hili, lakini hatuelewi matumizi yake ni nini. Sisi tulijua kwamba hizo fedha ni kwa ajili ya uboreshaji wa hapa sokoni, lakini matokeo yake tuko vile vile miaka nenda rudi.
Hili soko hatuna maji, tunahangaika maji kila siku. Ukienda kwa mtu kuomba maji anakwambia kwani sokoni hawajawekea.
Hili soko lipo katikati ya halmashauri, lakini kubwa ambayo tena naumiza, hatuna bwana afya wa soko. Soko hili kwa kweli ni uchafu. Wakati mwingine wagonjwa wamejaa hospitali kwa sababu ugonjwa umetokana na hili soko. Hatuna kiongozi wa afya ambaye anaweza kufanya usafi, akasimamia usafi.
Mambo ambayo ni kweli kila siku tumeyajadili hapa, kama hayo ya soko, mageti, maji, vyoo. Haya tunaongea kila siku, hata huko kwenye vikao. Hata kikao hiki cha juzi, yote haya tumeyaongelea. Lakini swala linakuwa kwamba sasa utekelezaji wake ndo unakuwa haupo. Na mimi naamini wananchi mko sahihi kudai hapa kwa sababu mnatoa ushuru. Mnatoa ushuru wa vibanda, kuna maleseni, kuna ushuru wa aina mbalimbali. Serikali kawaida inapochukua ushuru ni lazima irudi kuboresha miundombinu maeneo yale pale.
Ukweli ni kwamba kama hali ndivyo ilivyo na ushuru unapita, afisa biashara, hakuna kitu ambacho hakina mrejesho. Ukivuna unakula, unatenga na mbegu. Sasa inapoonekana ninyi mmevuna na mbegu mmekula, hujarudisha kitu shambani, si sahihi, si sahihi hata kidogo. Hili mimi nalichukua na naenda nalo kwa mkurugenzi anipe majibu ya kueleweka kwenye hili. Sawa sawa. Kuhusu mikopo ya halmashauri, mmeambiwa kina mama mkakope. Siku hizi kina mama ndio wamebeba nyumba, au sio? Mkakope, zile hela ni za kwetu, ni haki yetu. Cha msingi ni kufuata utaratibu kama mlivyoelezwa na afisa mikopo kwamba undeni kikundi chenu, lakini msiunde kikundi ambaye mwingine hata humjui kaja kwenye huo mji ana miezi mitatu, kumbe nilizururaji liko tu huko limekuja. Siku mkikopa mnafanya fanya mambo yenu, ameondoka na hiyo hela, mnaanza sasa kuumana. Sawa sawa. Yaani mjuane, ndege wanaoruka ni wale wanaofanana. Kama hamfanani, msitengeneze kikundi ambacho baadaye kitawaumiza au kitawagharimu. Yaani unaona, yani barabarani ukitembea unaona hata kurudi nyumbani kwako ni kuchungu. Na mara nyingi kwenye hii mikopo wanaume hawatupi ushirikiano, wanakuambia utajua mwenyewe ulivyokopa. Si kweli? Sasa tengenezeni vikundi ambavyo mnaelewana.
Hata kanisani wanaoimba sauti ya kwanza ni wale wanaofanana kwa sauti. Wanaomba sauti ya pili ni wale wanaofanana kwa sauti. Mlishawahi ona sauti imechanganywa kanisani? Sasa msije mkachanganya hayo mambo yakawasumbua. Mnajuana humu kwa tabia, mwingine mkorofi, mwingine msemaji sana, na mkiona ana madhara kwenye kikundi mnamwacha. Undeni vikundi, nendeni, hela ziko pale zinawasubiri ninyi. Lakini inawezekana mnakata tamaa kupitia mazingira yaliyopo hapa sokoni. Mazingira haya mimi nimeyachukua, mimi ni mama na serikali iko imara na rais wetu yuko imara na pia ni mama. Sawa sawa. Naenda kukaa na wataalamu waseme ni nini tunafanya hapa kabla ya mvua haijanyesha. Lakini kuhusu choo, kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Uache kibanda chenyewe wazi, ukatafute choo urudi. Ni kwa sababu watu huku wana hofu ya Mungu. Ingekuwa huko mjini tayari utakuta nyanya mbili, nyanya tatu, mtaji ndio umeishia hapo. Sasa sio vizuri. Lakini lingine pia kuhusu mageti. Soko lolote lazima liwe na mageti kulinda maslahi ya wale wanaofanya ile biashara yao kwenye ile soko, lakini pia kulinda na usalama wa soko lenyewe. Kwa hiyo swala hili la geti ni swala la msingi. Kuhusu chombo cha taka. Kile chombo, afisa biashara, kashauriane na wenzako, mkakae na bwana afya. Kile kidude hata haifiki shilingi 300,000, mkiweka sehemu wataenda watapeleka taka pale, alafu hiyo trekta sasa ndo ije ibebe. Lakini sio kila mtu anakusanya takataka chini ya meza yake, mingine ya juzi, akija mteja akisikia tu harufu na yeye anapita anatafuta aende, kila anapoenda kote kunafanana. Mwenyekiti, ni kweli tunaenda kupambana kwa ajili ya hilo swala la choo na ni kipaumbele changu na kama serikali. Lakini itakapokuwa imejengwa, kama haitatunzwa, mtakuwa hamjatutendea haki, si kweli? Sasa hilo mlijue kwamba tutajenga choo, lakini iwe na utaratibu wake, kuwe na utaratibu wa hiyo choo. Kwa mimi eneo la vibanda naenda kukaa na afisa mipango na bwana biashara hapa, wanipe majibu, tawarejeshea majibu. Sababu hivi vibanda hata kwa utaratibu huo, yani maana yake hata mnunuzi hayamvutii mnunuzi. Kwa tutaenda tuzungumze, tuone tunafanyaje, lakini pia namna ambavyo kuwe kunaingilika kuhusu matoleo ya maji, kwamba lazima kuwe na matoleo ya maji. Kama ni mstari huu umejengwa, basi makingamo yajengwe kwa namna ambayo ni bora zaidi, ili yale maji yanapovuka basi yawe yanapita, yasiwe yanasimama. Tutakuja tuzungumze tena wakati tumeshamalizana na hawa, nitakuja nilete mrejesho hapa, ili na nyinyi sasa halmashauri itakapokuwa tayari tuone tunafanyeje. Tukubali kutandika chini kwa wakati huo, wakati tunaboresha, tunafanya maboresho. Sawa sawa. Sasa isije ikawa tena vita. Taka tufanye maboresho, lakini maboresho yenye amani, yenye mapatano, yenye makubaliano na maelewano. Sawa sawa? Sawa. Haya, asanteni sana.